Mheshimiwa, habari za leo.
Nzuri tu.
Media yetu ya chama, leo tuko katika ofisi yako hapa.
Ndio, ndio,
Tumefatana na viongozi wa kamati ya utekelezaji ya wazazi wa CCM wilaya ya Ilala.
ndio.
Labda ningetaka kupata mawili matatu, kwa nini wamekuja.
Asante. Mimi kwanza naitwa Georges Steven Asenga. Nimekaimu kwa muda nafasi ya mkuu wa idara. Tumewapokea wageni kutoka Chama cha Mapinduzi, wamekuja idarani kwetu pamoja na idara ya ustawi wa jamii kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ambayo sisi kama idara tunafanya, hasa kwenye dawati la maendeleo ya mtoto pamoja na dawati la kuwezesha wananchi kiuchumi pamoja na kujifunza shughuli nyingine za madawati mbalimbali ambayo sisi kama idara tunayasimamia. Tunajihusisha na mambo mengi kwenye idara. Pamoja na hayo tutajifunza leo hapa kwenye kikao chetu, tutaelekezana, pia watajifunza mambo mbalimbali mengi tu ambayo tunajifunza. Tukiyajumuisha kwa pamoja ndio yanabeba idara nzima kwenye madawati 6 ambayo tunayo katika idara yetu.
Asante sana kwa ushirikiano na kushukuru sana.
Asante sana, karibu tena.
Kamati ya utekelezaji inaendelea na ziara yake. Leo ni siku ya kukutana na afisa ustawi wa jamii wa wilaya pamoja na afisa maendeleo ya jamii wa wilaya. Tumekuja kamati ya utekelezaji kuzungumza nao, kupata program zao walizokuwa nazo, ili tushuke sasa ngazi ya kata pamoja na ngazi ya matawi kwenda kuwapa elimu wanachama wetu wa jumuiya ya wazazi. Lakini si kwamba tumekuja kwa ajili ya kutoa maelekezo, hapana, tumekuja kujifunza kutoka kwa wataalamu hawa ambao ndio wataalamu wa hivi vitengo viwili. Na jumuiya ya wazazi inashughulika na elimu, malezi, mazingira, afya pamoja na utamaduni. Kwa maana hiyo, katika sekta hizo, sehemu hizi mbili za ustawi wa jamii katika malezi pamoja na afisa maendeleo kwa ujumla, wao wanahusika asilimia kubwa na jumuiya ya wazazi ili mambo yaweze kwenda. Asante sana, naomba kuwakilisha. Wajumbe wajue nini tulichokifata maeneo haya. Kanuni ya Umoja wa Wazazi wa CCM Tanzania, wajibu wa jumuiya. Jumuiya ya Umoja wa Wazazi imeundwa kwa mujibu wa Katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977, toleo la mwaka 2012, sehemu ya 4 ibara ya 129 kifungu cha kwanza C 3 4 pamoja na kifungu cha 5. Kwa hiyo basi jumuiya hii ikiwa ni chombo kinachoongozwa na Chama cha Mapinduzi ina majukumu yafuatayo. Jukumu la kwanza ni kuunda nguvu ya wazazi wilayani, mkoani na katika taifa ili kutatua matatizo ya elimu ya sekondari na ufundi kwa njia ya kujitegemea. 2, kuwahamasisha wazazi na wananchi kwa ujumla ili waelewe zaidi umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya binadamu na taifa ili kuwawezesha kutoa mchango wao wa kuendeleza elimu ya mwanzo, msingi, sekondari, ufundi, vyuo na vyuo vikuu. Kazi ya tatu ni kuwahamasisha wazazi na kuwashirikisha wananchi kwa ujumla katika shughuli zote za malezi mema, utamaduni wa taifa na huduma za afya katika msingi wa kuendeleza mshikamano wa wazazi katika taifa letu. Namba 4, kueleza, kufafanua na kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana wa Tanzania pamoja na kujishughulisha na maendeleo ya familia moja moja na taifa kwa ujumla. 5, kazi yake kubwa, kuwahusisha wazazi na wananchi katika kutunza na kuendeleza mazingira kwa maendeleo ya familia moja moja na taifa kwa ujumla. Ndugu viongozi wa idara ya maendeleo pamoja na idara ya ustawi wa jamii, hayo ndio malengo ya jumuiya ya wazazi, na ndio maana tumeshuka huku kuzungumza na nyinyi kama sehemu ya walimu wetu Lakini kama sehemu ya sisi kujifunza kutoka kwenu, ili sasa tunapokwenda sasa kuzungumza na wanachama wa jumuiya ya wazazi ngazi ya matawi, ngazi ya kata, iwe ni rahisi kufikisha ujumbe wenu kirahisi kwa utekelezaji ambao nyinyi mnautekeleza kwenye serikali ya awamu ya sita, kwamba tuwaeleze wananchi kule kwamba serikali ya awamu ya sita kikubwa walichokifanya kwenye upande wa maendeleo ya jamii ni hiki, kikubwa walichokifanya kwenye upande wa ustawi wa jamii ni hiki, ili wale viongozi wetu ngazi ya matawi pamoja na kata na wanachama wetu kwa ujumla wawe na msingi wa kuanzia kuelimisha jamii iliyowazunguka katika maeneo husika. CCM oye! Kwa maana hiyo, ndugu viongozi, ndugu wajumbe mliokusanyika katika kikao hiki, malengo yetu makubwa kupitia kwenye barua ambayo tumeielekeza kwenu, ni vizuri zaidi sisi sasa tujifunze kutoka kwenu ili tuchukue yale yote ambayo yanahusu jamii, maana na uko kwenye kata zetu, maana sisi tuna kata 36, lakini tuna matawi 225. Sasa matawi 225 kiupana ni wilaya nzima. Sasa katika matawi yale kuna wanachama wa jumuiya ya wazazi wanahitaji kupata elimu kutoka kwenu, na nyinyi kama serikali ni asilimia chache ya wafanyakazi mnao wachache kwa ajili ya kuweza kufikisha hizo elimu kwenye jamii iliyotuzunguka. Sasa kipekee kwa kutumia mikutano yetu, kwa kutumia mkusanyiko wetu kama jumuiya ya wazazi, ni vizuri zaidi tutumie chansi hiyo sasa kuweza kupata elimu kutoka kwenu, kuweza kuwapelekea wale wanachama wetu kule wanakoishi. Kwa hiyo wanangoja kwa hamu sana dawati lenu hili kutueleza nini mlichotuandalia, lakini kubwa kupata tathmini, wanasema kupata ile kablasha litakaloelezea maudhui yote yanayohusiana na masuala ya kijamii, yanayohusiana na masuala ya ustawi wa jamii, kwamba ustawi wa jamii kwa mfano kuna vituo vingi vya kulea watoto yatima, watoto wanaoishi mazingira hatarishi, malezi yao yakoje, utaratibu wao ukoje, hivi vituo vinasajiliwa kwa mtindo upi? Kwa sababu wapo jamii kule unao wanatamani kukaa na kuishi na wale watoto, lakini utaratibu wake ukoje? Tunataka tupate elimu ya namna hiyo. Lakini kubwa kwenye maendeleo ya jamii ni vijana wangapi ambao mpaka sasa hivi wamepata mikopo hususan katika kata tofauti tofauti. Lakini je, utaratibu ukoje? Kwa sababu jumuiya ya wazazi tukifikisha elimu kwamba kama kuna tatizo kwenye upande wa mikopo, tufikishe elimu, twende sambamba na nyinyi serikali mnachosema, mnasema kitu gani? CCM oye! Lakini kubwa, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya katika idara hizi mbili, ustawi wa jamii pamoja na maendeleo ya jamii. Mnafanya kazi kubwa sana, lakini kubwa tunaomba tushirikiane kwa pamoja baina ya jumuiya ya wazazi, kama nilivyosoma kuhusu kupitia kanuni yetu ya jumuiya ya wazazi. Kubwa tushirikiane ili kuweza kuwafikia wananchi kwa karibu, kwa sababu na nadhani katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye wilaya ya Ilala, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndio inaongozwa kwa population ya watu. Kwa hiyo sisi tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini lengo kubwa ni kutaka sasa tuwe sambamba na nyinyi, kwa kuwa sisi ni sehemu ya chama, chama ni sehemu ya siasa, lakini jumuiya ni sehemu ya kiutendaji. Kwa hiyo sisi tumeamua kushuka kama sehemu ya kiutendaji, kushirikiana na nyinyi kupeleka taarifa kwa viongozi wetu ngazi ya chama, ili sasa wao wachakate michakato ya kuweza kuingia katika kata moja kwenda kata nyingine ili kufikisha sisi elimu ambayo nyinyi mtakuwa mmetupatia. CCM oye!
Kopeshwa kuanzia 2018 tangu tumeanza, naweza nikasema tu kwa ujumla mpaka sasa sisi tumeona wanawake ni 1071, lakini vijana ni 645 na jumla ya fedha ni bilioni 8 milioni 493 laki 7 na 20, na vikundi vya watu wenye ulemavu ni 154 hadi sasa, ambayo inajumuisha bilioni 2 milioni 924 laki 3 na 70.
Kwa hiyo hizi data nyingine labda kama tutazihitaji tutapeana muda kidogo tutawapa, kwa sababu sisi tulijikita kwenye kile ambacho barua ilikuwa inasema, hatukujua kwamba tunahitaji kote, lakini sasa kutokana na uelewa jinsi tunavyoona nini kinafaa kwenye shughuli zetu, lazima tuambizane, alafu tunapeana vitu vyote ambavyo tunavifanya. Na vijana wengi pia wana viwanda vya vijana na wana shughuli nyingi nzuri wanafanya. Kwa hiyo tutaona pamoja na changamoto zake, tutawapa pia, tutashirikishana tujue namna ya kutatua. Pia kulikuwa na swali la vikundi 18. Hivi vikundi 18 sio, yani ni vikundi ambavyo vina biashara ambazo zinaweza kuingizwa, yani wana uwezo wa kushindana kwenye zile biashara za manunuzi, kwenye upande wa manunuzi, zile tenda za serikali. Sisi kama halmashauri kuna 30% ambayo inaruhusu tenda za halmashauri zitolewe na vikundi. Sasa katika vile vikundi ambavyo tunavipa mikopo, tunavihamasisha kwanza vijisajili kwenye mfumo wa manunuzi. Kwa hiyo tuliweza kukaa nao, tukawapa elimu, tukaita baadhi ya vikundi vyote ambavyo vilikuwa kwenye mrengo wa kuweza kuomba zile tenda ambazo zinatolewa ndani ya halmashauri, tuliwahamasisha wajisajili. Kwa hiyo kati ya hivyo kuna vikundi 18 vya wanawake, lakini tuna vikundi kama 33 ambavyo vimeshajisajili vikiwemo vya vijana ambavyo pia tumeshavipeleka vikundi majina yao PPRA na wameviingiza kwenye mfumo, ambapo tenda yoyote ikitolewa ndani ya halmashauri na nje ya halmashauri wana uwezo wa kuomba. Zipo tenda za wanaofanya usafi, wanaopika, wenye shughuli mbalimbali za stationery, yani ni aina nyingi ambazo tenda zile zinazotolewa. Kwa hiyo hapa kwetu tunasajili pia, wanakuja tunawasajili kwenye mfumo, wanapewa control, wanalipia ada ya kwenye mfumo. Wakishalipiwa wanapata ile certificate, sasa wanakuwa rahisi. Hata hapa kwetu kuna baadhi ya vikundi vingine wameweza kupata tenda za uniform za shule. Hizo nilikuwa nazungumzia kwenye issue ya majukwaa tu. Lakini
Lakini tulishawahi kupita kwenye baadhi ya kata kwa ajili ya kuona vile vikundi ambavyo vimepewa hiyo mikopo. Kweli wanakiri kwamba wamepewa mikopo, lakini unakuta idadi kubwa ya vikundi ambavyo vimepewa mikopo urejeshaji umekuwa ni hafifu sana, kwa sababu jinsi ambavyo kwa tumeuliza tuliambiwa urejeshaji uko kwenye 60% tu, 40%, la maana kwamba 60% bado marejesho hayajawa kwenye hali nzuri. Sasa mimi hapa swali langu lilikuwa nauliza, je, hawa wanaokwama kufanya marejesho na still bado ni vikundi ambavyo tunavihitaji, ni vikundi vyetu vya kijamii vipo pale. Je, wakati mnatoa hii mikopo mnawaandaa kwanza kwenye swala la uendeshaji wa biashara, uwekaji wa kumbukumbu kimahesabu, sawa, ili kuona kabisa kwamba hichi kikundi katika mchanganuo na jinsi tulivyofuatilia, kama wanataka milioni 50 lakini uwezo wao hawa ni kuwapa milioni 20 ili wasikwame. Je, idara ya maendeleo inafanya hivyo? Ndio swali langu.
za mwanzo zile kabla ya kanuni mpya ya serikali haijaja. Lakini baada ya kanuni kuja, sisi kanuni inasema wapewe mikopo wenye biashara na wanaotarajia kuanzisha biashara. Wanakuja na mchanganuo, mnaenda kuangalia mwanzoni kabisa, mnaenda kuangalia biashara yao au wazo lao la biashara. Kama wale ambao wana biashara ni rahisi kumjua huyu mtu kiasi hiki kinaweza kikarejeshwa au hakijarejeshwa. Lakini kwa wale ambao wana wazo la biashara, hapo ndo kuna changamoto. Mtu anakuletea andiko la mradi, unaliona andiko la mradi kweli ni zuri kabisa, lakini wakishapata zile fedha, changamoto iliyokuwa kubwa hapo nyuma ni kwamba wakishazipata hawarudi kwa afisa maendeleo tena. Akishaipokea kwenye akaunti, wanaenda wanakaa mahali wanagawana ile hela. Wakishagawana, wewe unakuja kushtuka, unafuatilia kitu fulani, kile mradi waliokuwa wamesema wanafanya hawajaufanya. Na hicho kitu kimetutesa sana kwenye upande wa wakaguzi. Mkaguzi akienda, kikundi kipo, lakini anakiona na anawahoji. Asipoona mradi anasema ni kikundi hewa.
Kwa hiyo kinatafsiriwa ni kikundi hewa, lakini sio kwamba watu hawapo. Wanamwambia kabisa kikundi kipo na tumekopeshwa kweli, lakini tuligawana. Mligawanaje? Mlirudi kwa afisa maendeleo wala kupata ushauri au nini na nini? Sasa tukianzia hapa, afisa maendeleo tufanye mfano ni Wachanika au Wazingiziwa wa Msongola. Tunaijua Msongola sisi ndugu zetu wa chama. Msongola ina mitaa 9, 9, 9. Afisa maendeleo hana usafiri wowote, ana vikundi zaidi ya 50 vilivyoko kwenye kata yake ambavyo anatakiwa avitembelee. Atembelee miradi, atembelee marejesho, afanye nini na nini. Na sisi huku tuko hivyo. Tunajitahidi kweli kuweza kufuatilia, lakini unaweza ukashangaa wamepata, ukirudi hivi kesho hujawaona, kesho kutwa wameshagawana hela yote imeisha. Wanakuambia unajua sisi tuliamua tu, mlitupa hela kidogo, ile tulikuwa tumeomba 50, sasa mmetupa 20, haitoshi. Sasa tena inakuja hoja, kwa nini hamjawapa hivyo? Sasa tulichokifanya kwa sasa, mkakati wa idara, kwanza kabisa tumeanzisha timu za ufuatiliaji. Akiwepo dada yangu Mage hapa ataelezea vizuri, nikishamaliza ataelezea kidogo. Ndio yeye msimamizi wa timu za ufuatiliaji. Zipo timu tatu. Timu ya jimbo la Ukonga, timu ya jimbo la ambayo mimi ndio nasimamia Ukonga, timu ya jimbo la Segerea, afisa kidogo anayesimamia yupo, lakini wajumbe wapo hapa wengine. Kuna timu ya Ilala ambayo ndio dada yetu Mage anasimamia za ufuatiliaji. Kwa hiyo tumeanza ufuatiliaji wa tangu mwaka wa fedha uliopita. Kwa hiyo tumekuwa tunapita kuhakiki vile vikundi, shida zilizopo na nini, na kuhamasisha waendelee na marejesho. Pia hatua ya pili tumeanza mfumo wa kukumbusha kwenye message. Yaani tumeanzisha mfumo wa message, unapata message kwa kila mwenyekiti wa kikundi au kiongozi wa kikundi, marejesho kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 5, ili waweze kupata zile message za haraka kama zinavyokuja za benki za makumbusho ya marejesho. Pia tumeweza kuna vitu vingine atanisaidia dada Mage kuelezea kuhusu na namna ya kufuatilia. Na pia tumeweza kuandaa baadhi ya vikundi ambavyo ni chechefu vinavyotusumbua, tuombe kibali kwa ajili ya kuwapeleka mahakamani, halmashauri iweze kuwapeleka mahakamani.
Umia, wanasema wanaumia kiume, na ndio mwishoni mwa siku utaona ikija kesi ikiibuka, mtu kaua kafanyeje, si ndivyo? Lakini maanake katika hata takwimu zetu sisi wanaofika katika kuomba hii misaada wanawake ndo wengi zaidi. Utaona kwa mwezi Oktoba Disemba 2022 wanaume 50 tu ndo ambao walifika kwa ajili ya kuomba msaada. Hiyo ni kwa miezi mitatu, lakini wanawake 213, si ndio? Lakini kwa maana kwamba haina maana kwamba hii migogoro inavyotokea wanaume hawaioni, kwamba kuwa wa kwanza wao kuomba kutafuta huduma ili kupata utatuzi, lakini wanaofika ni wachache, ambao kwetu sisi hiyo hatuzungumzii kama mafanikio, hata kama ni kesi zile zimeshughulikiwa, lakini hiyo ni changamoto. Tunategemea kuwe na uwiano sawa, wanaume nao waje kama wanavyoenda kwenye huduma za afya, ameugua anaenda kutibiwa. Kwa hiyo hata inavyokuwa ndoa pia ina msukosuko, mgogoro, wafike ofisi za ustawi wa jamii waweze kupata tiba, manake matibabu. Naamini nikiwa nazungumza huko faida ya slide wengine wanakuwa nasoma, naamini waheshimiwa mnapitia pitia pale ili kwenda na muda. Utaona mikakati mingine hiyo yote ambayo bado tunaendelea nayo, lakini mifumo kuna hii hapa mkakati wa kuwa na MVC register kwenye ngazi za mitaa. Nashukuru pia kumpata mwenyekiti ambao mwenyekiti wa wenye viti ngazi ya halmashauri ya jiji. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi naomba manake kwamba hata baada ya wewe kutoka nalo hapa kule kwenye ile forum platform yetu, mimi nitakuomba ukatume tu ujumbe mmoja kwa waheshimiwa kule, angalau wawatambue hao watoto ambao wako katika mazingira hatarishi kwa vigezo vyao, aidha kwa uyatima au kwa nini, basi angalau tuwawe na daftari pale kwenye ofisi ya serikali za mitaa, kwa maana kwamba utakuta wakati mwingine yani watu wanaanza kwenda kuhangaika kuwatafuta watoto, akitokea mdau amepatikana mdau, ndio watu wanaanza kuhangaika, tunataka mtoto yatima, si ndio? Mwishoni mwa siku wanaingia watoto kunufaika wale wasiokuwa na uhitaji.
Hususan wale watoto wanaoishi mitaani.
Ni msaada gani ambao wanaupata kupitia idara ya ustawi wa jamii kwa Mheshimiwa Kuji? Nikisema Kuji ina maana kamishna ustawi wa jamii. Je, ni bajeti kiasi gani ambayo inaelekezwa idara ya ustawi wa jamii ambayo inaweza kwa namna moja ama nyingine ikasaidia watoto kuweza kusoma kuanzia chekechea, primary kwenda sekondari, kwa sababu hali halisi ya malezi ya watoto hususan kwenye vituo vya watoto, wapo vijana ambao ni wakubwa, wana mahitaji yao, wameanza kwenye udogo mpaka kufika kwenye ukubwa. Sasa yale malezi yao, je, ni mikakati gani idara ya ustawi wa jamii imeweka kwa ajili ya wale watoto kwenda kujitegemea, hususan katika kuliangalia swala zima la bajeti ya kumwezesha yule mtoto yatima, mtoto anayoishi mazingira hatarishi kwenye vituo husika, anapata fursa ya kwenda na yeye kujitegemea, kujiona kama ni sehemu ya jamii nyingine iliyowazunguka. CCM oye! Lakini pia jumuiya ya wazazi kwa mustakabali mzima wa malezi inahitaji kujua vivyo vituo vya watoto, hivyo vituo vya watoto, watoto hususan watoto wachanga, lakini watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, wafanyakazi wake wanaolea wale watoto, ni stahiki gani wanazipata hususan katika aidha katika mishahara kwa bajeti maalum ya serikali, au mhudumu tu ameamua kuajiri vijana kwa ajili ya kulea wale watoto, na je, ni viwango vipi wale wahudumu wanakizi mahitaji ya kuweza kuwalea wale watoto? Ni sheria ipi inashika mkondo wake katika kuwajua walezi wanaotunza watoto kwa viwango vinavyohitajika? CCM oye! Si kwamba tunakwenda tu tunaokota kijana tunasema nimeanzisha kituo naomba usaidie hapa kulea. Baadaye unakuta kijana yule ana itilafu zake kwenye mitaa, ndio anakwenda pale kuambukiza wale watoto, watoto nao wanakuwa na tabia za yule kijana. CCM oye! Najua afisa ustawi wa jamii umeongea maneno mengi sana ambayo hata mimi mwenyewe yamenitia uchungu. Mimi ni zao la ustawi wa jamii, nadhani kama unajua hilo. Nimekuwa na kutunzwa kwenye kituo cha kulea watoto Kurasini ulichokitaja hapo sasa hivi, toka nikiwa mtoto mchanga. Namshukuru Mungu, serikali imenilea mpaka kufika hapa. Nimesoma idara ya ustawi wa jamii, nimesoma mpaka chuo cha ustawi wa jamii, chuo cha uhasibu. Nimesomeshwa na fedha ya ustawi wa jamii nikiwa mdogo, na sasa hivi ni mkubwa na familia yangu na watoto, na najitegemea na uwezo ninao. Sasa vijana kama hao wako wengi. Je, idara ya ustawi wa jamii mnawashirikishaje vijana kama hao ambao ndio wa mazao yenu ya kutoka kwenye vile vituo kwenda mtaani kwenda kujitegemea na wana uwezo, ili kurudi sasa kuwalea wale waliokuwa kwenye vile vituo? Sijui nadhani tunaelewana hapo. Hili ni somo moja zuri sana. Kama CCM walivyoona wakasema kabisa kwamba huyu ni kijana ambaye tumemtunza wenyewe na faida yake tumeiona. Idara ya ustawi wa jamii wanatakiwa kujivunia. Wamepita makamishna wengi sana kwenye idara ya ustawi wa jamii, wakiwepo kina Kameka kama unawafahamu, wale ni walezi wangu, wamenilea mimi. Lakini sasa hivi ndio katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala. Nafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu na nafata sheria za chama na serikali. Nafata miongozo inayotungwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uadilifu na umakini wa hali ya juu. Sasa tusifanye vijana ambao wanatunzwa kwenye kituo hicho au watoto wanaotunzwa kwenye vituo hivyo kwamba wengi hawafai. Wapo ni vijana, wengine ni wanaweza kuwa marais wa nchi yetu. Je, ni utaratibu upi idara ya ustawi wa jamii inaliangalia hilo swala kwa mapana Kuhakikisha wale watoto wanapata elimu ya kutosha. Wanapata elimu ya kutosha ndani ya serikali na nje ya jamii. Kwa sababu kuna mambo mbalimbali, mtoto mpaka anaruka ukuta, anataka kurudi kwenye jamii. Kurudi kwenye jamii kuangalia, je, ile jamii iliyozunguka pale ni nini hasa wanakifanya? Sijui nadhani tunaelewana. Lakini kubwa, wale watoto ni kweli katika vile vituo wanaishi mazingira hatarishi sana. Wanahitaji msaada wa hali ya juu. Kwa sababu wanakuja kwenye vile vituo, wanakuja ni watoto tofauti tofauti na kila mtoto ana tabia yake. Serikali wanafanya kazi kubwa mno, kubwa mno kuliko sisi tunavyoielewa. Wengine sasa hivi ninavyokuambia, hata wengine vijana ni mapolisi wanafanya kazi za serikali, wametoka kwenye hivyo vituo. Nikikwambia nikutajie unaweza ukashangaa. Mmojawapo Jordan Lugimbana, mkuu wa wilaya, amekwenda mpaka kuwa mkuu wa mkoa. Nimeishi naye kwenye kituo cha Kurasini. CCM oye! Kwa hiyo tusifanye hivi vituo kama sehemu ya kusema kwamba ni dampo la watoto, bali tuchukulie hivi vituo ni nyumba, kama nyumba unayoishi wewe na familia yako. Na siwezi kusifia idara ya ustawi wa jamii inaweka watoto mle kwenye vile vituo ndio sehemu ya mafunzo. Hapana, moja ya kazi ya idara ya ustawi wa jamii ni kuweka wale watoto katika vile vituo, hatimaye kutafuta mbadala wa kuweza kumtoa yule mtoto kwenye kile kituo kumpeleka kwenye jamii, hususan kama anavyosema afisa ustawi wa jamii kwamba awepo mtu mwenye uwezo, awepo mtu mwenye uchungu. Wapo watu wenye uchungu ambao mpaka sasa hivi ninavyoangalia katika jamii hawana watoto, wanahangaika na watoto. Je, idara ya ustawi wa jamii inaliangaliaje swala hilo la jamii iliyokuwa na uwezo alafu hawana watoto na watoto wamejaa kwenye vituo? Utaratibu wake ukoje kisheria? Je, tunafikisha kweli hii elimu kwenye serikali ya mtaa ili kuwahamasisha wale wenye uwezo wasiokuwa na watoto? Hilo la kwanza. La pili, afisa ustawi wa jamii, nilikuwa nataka nijue upande wa watoto kutoka kwenye vituo kwenda kusoma kwenye shule za msingi. Lakini pale kwenye shule za msingi kuna watoto yatima wanaokaa mtaani ambao wanaishi kwenye jamii. Mtu tu from nowhere hajafuata sheria, kamuona yule mtoto kaamua kumchukua kamweka ndani ya nyumba. Kwa mapenzi mema anamchukua yule mtoto anampeleka kumwandikisha kwenye shule ya msingi kwamba huyu ni mtoto wangu ninayeishi naye, lakini sijamzaa mimi, ni sehemu ya yatima. Upo utaratibu ambao ni nje ya pazia. Watu wanatumia kitengo cha idara ya ustawi wa jamii kunufaika wao binafsi bila idara ya ustawi wa jamii kufahamu. Je, utaratibu huo idara ya ustawi wa jamii imejipangaje? Unakuta mtu anachukua watoto wake binafsi, ni kweli hana uwezo, lakini anatumia chance ya kuchukua wale watoto na kuwapeleka kwenye vituo vya kulea watoto kama ni sehemu ya mtoto yatima. Hilo la pili, pati ya pili hiyo. Je, idara ya ustawi wa jamii imejipangaje? Nauliza yote haya kwa sababu nimepita humo. Yaani ni njia naiona kabisa ni hii. Nimefanikiwa kupata ndugu yangu, ndugu zangu mimi wazazi, kwa sababu alikuwepo mzazi mmoja ambaye ameletwa na ustawi wa jamii kutulea. Kaka, nimekaa naye zaidi ya miaka 15, hanijui. Wamekuja ndugu tu kunitafuta. Nikashangaa yule anayenilea ni mjomba wangu. CCM oye! Sasa vitu kama hivyo vipo. Wale watoto unapomlea wewe, uwe unajua yule ni ndugu yako. Huwezi kutambua.
Kwa hiyo idara ya ustawi wa jamii sio wewe, wote tuliokuwa hapa ni idara ya ustawi wa jamii. Tunatakiwa tushirikiane kama unavyosema, unashirikiana na afisa maendeleo ya jamii, lakini unashirikiana na idara ya afya, lakini unashirikiana na idara ya afya. Ni jambo jema. Yaani wewe ni mkubwa kweli kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu jamii iliyokuzunguka ndiyo unayoiongoza. Watoto wale ambao unawalea huwezi kujua ni mtoto wa nani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema haya, tuangalie namna ya kuishi na watoto wetu huko tulipo. Tuangalie namna ya kuwalea watoto wetu huko tulipo. Huwezi kumjua huyu ni nani kwako na atakusaidia nini. Mimi nilikuwa sitegemei kama nitakuwa katibu wa wazazi wa wilaya, wa jumuiya ya wazazi, lakini uteuzi tu umekuja baada ya kuonekana kwa taswira kwamba naishi vizuri na watu na nidhamu ya hali ya juu. Leo hii nikiwauliza, nikiwaambia hata walezi wangu, mimi nawaita walezi, watu wa ustawi wa jamii, wale kinakuji pale nani Dodoma, nawaita hivyo na wananijua vizuri, na wanasema moja ya mafanikio ya ustawi wa jamii ni kutoa vijana kama hawa. Sasa nilikuwa niombe kwa namna moja ama nyingine, mimi nimeguswa sana na hichi kitu, na nakuomba afisa ustawi wa jamii unitafutie ziara ya kuzunguka kwenye vituo vya kulea watoto hao, watoto yatima. Wewe ndio utakayenishika mkono pamoja na kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi ya wilaya, kwa sababu ndio sehemu ya malezi, kwenda kuhakikisha namna wale watoto wanavyotunzwa, kwa sababu yapo ya kuuliza, lakini yapo ya kuboresha. Tusaidiane kwa pamoja. CCM oye!
Nikiri kwa uwazi katibu, tangu nimeajiriwa mimi ndo mara yangu ya kwanza kukaa na jumuiya ya wazazi. Tumekuwa tukikaa, tumezoea kukaa na UWT, UVCCM kwa mara nyingi, na nafikiri kwa sababu ya mashiko ya masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo inatutaka kikatiba, lakini kiilani tutekeleze kwa nguvu zote katika kuhakikisha vijana na wanawake wanawezeshwa kiuchumi. Kwa hiyo makundi ya UWT, makundi ya UVCCM tumezoea kukaa nao sana. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwamba sasa mmeamua kutoka muone pia huku kuna shida gani. Yawezekana ndio kamati ya kwanza kufanya hivi, mimi sijui, lakini kwangu mimi ndio mara yangu ya kwanza kuona hivi, na wenzangu watakiri hiyo, hatujawahi kukaa hivi, sio jamani? Na hii inatuambia kwamba sasa tunaenda kuwa na mashirikiano mazuri, tunaenda kuimarisha utendaji wetu wa kazi kwa kuzingatia ilani ya chama kwenye maeneo ya mashiko ya jumuiya ya wazazi, ambayo nimeona kuna maeneo mengi. Kiangalia hasa kwenye malezi na makuzi ya watoto, the way mlivyokuwa mna share information, the way mnavyochangia, mnatuambia kabisa kuna kitu cha kufanya pamoja, na mmeweza kusema hata kuna haja sasa ya kushuka chini kabisa tufanye kazi na wenye viti wa serikali ya mtaa. Kwa upande wa maendeleo ya jamii tayari tuna mikakati ya kufanya kazi na wenye viti wa mitaa, na hasa kule kwenye masuala yetu ya mikopo, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu nyingi kwenye eneo hilo kwamba fedha hazionekani zimeenda wapi. Lakini leo nafikiri mmeziona matunda yake kidogo. Mmeona watu wamekuja wametulisha chakula hapa, nafikiri mmewaona. Matunda yapo. Kwa hiyo kwa kuamua kutoka na kukua na timu ambayo inataka kuona kwa vitendo, nafikiri tutapata mabadiliko makubwa sana katika kuboresha utendaji kazi wetu. Kwa sababu sasa ule ukuta ambao ulikuwepo wa kututenganisha na jumuiya ya wazazi haupo tena.
Si ndio? Wenzangu watakuwa free kusema hebu mpigie katibu atusaidie, eneo hili linahitaji msukumo pia wa kisiasa. Mmeongelea tuwe na sheria ngumu, lakini sheria ngumu sisi watendaji wa chini ni ngumu kuzitengeneza. Lakini kupitia jumuiya ya wazazi mkitamka na kusema, kuna wakubwa wengine wataona, yatachukuliwa, yatafanyiwa kazi, kwa sababu nyie mmeona uhalisia uliopo huku chini. Kama mmethubutu hata kufika kwenye hizo sehemu wanazolala usiku na kuona hali halisi, inaashiria kwamba mna nia ya dhati ya kusaidiana na hizi idara pacha katika kusaidia kuondoa hizo changamoto. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru sana na kuwapongeza sana. Lakini pia nitoe rai ya idara kwa niaba ya ustawi wa jamii, kwa niaba ya maendeleo ya jamii, tunapowakimbilia kwa ajili ya kutusaidia kutatua changamoto kadha wa kadha katika utendaji, msituache. Msituache kwa sababu pamoja na kwamba mnafuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa malezi na makuzi, ni uhalisia kwamba pia mnatamani kuona watendaji wenu wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni wezeshi ili huduma hizo ziweze kufanyika. Kumekuwa na desturi kwamba idara mbili hizi mara nyingi zinaonekana kama hazina huduma zinazotolewa, ni mtu anataka azishike hivi. Wazungu wanasema tangible things hakuna. Kama vile ilivyo elimu msingi, elimu sekondari, kuna madarasa na madawati pale utayaona. Huku kwetu unaweza usione hizo kwa sababu tunahangaika na kujenga saikolojia ya watu wenye uelewa kwamba hili ni baya, hili ni zuri. Sawa? Sasa hiyo kujenga mtu kifikra na kimaono inaweza isionekane kwa haraka. Matokeo yake ni kwamba utamuona mtoto katulia darasani, utamuona mzazi anafanya kazi zake na malezi mazuri yanafanyaje? Yanaendelea. Sasa mara nyingi serikali yetu imekuwa ikitaka kuona vitu vinavyoshikika kwa uharaka. Huduma zetu sisi hizi idara mbili haziji kwa haraka sana. Zinakuja taratibu mpaka mtu ajengeke hapa, alafu atende kwa nje. Sawa? Kwa hiyo inakuwa inachukua muda mrefu, ni huduma inayochukua muda mrefu, ni huduma inayohitaji uwezeshaji wa hali ya juu ili tuweze kufikia hayo malengo ya kuwezesha watu waone kweli uchungu wa mwana aujuae ni nani? Ni mzazi. Kufika kuonyesha hilo sio kazi rahisi kupitia hizi idara mbili, kwa sababu bahati mbaya sana watu tuna haraka ya kutaka kuona mtoto wa mtaani hayupo, ubakaji umeisha nini, vile vinaenda na kumjenga mtu kisaikolojia. Sasa mtoto wa mtaani mtapambana leo. Nilikuwa nakumbuka kipindi kile tumeajiriwa, niwape mchapo kidogo. Mkuu wa mkoa akiwa mzee Makamba anasema hivi, maafisa ustawi mnafanya nini ofisini? Tunakurupuka, tunawatoa, tunakaa nao sehemu, tunatafuta makao, tunapeleka hivyo hivyo hivyo, si haraka haraka. Lakini kule huko mpeleka, una uhakika anahitaji kwenda kule? Lakini kwa sababu ya ile haraka inalazimika hivyo. Baada ya siku mbili yuko tena pale. Kwa hiyo ni huduma ambayo tukisema inaenda taratibu, inaenda na kumjenga mtoto. Hata kama unamtoa mtaani, lazima uende naye taratibu, ujue kwanza sababu zilizomfanya awe pale. Kwa hiyo uwepo wako hapa leo, tukikutoa tukakulaza sehemu fulani, wengine wanakataa, anasema bora nibaki hapa paka kesho nitakuja ofisini. Kwa hiyo tunaenda tunadili na hizo saikolojia kwa namna hiyo. Sasa kuna afisa ustawi, lakini kuna maafisa maendeleo ambao na wenyewe wana create awareness kwenye jamii kuhusiana na hilo tatizo. Ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja, lakini vitu ambavyo vinahitaji muda, fedha na kujitoa. Na kujitoa ni zaidi ya utumishi wa umma. Mimi wanasema ni tunaenda kumpita hata mchungaji na shehe. Ni kazi ya kujitoa sana, kwa sababu inahitaji uwe sehemu ya wale wahitaji. Usipokuwa sehemu ya wale wahitaji, ile kazi ni ngumu sana, hasa kwa wenzetu wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi, kwa kuja kwenu, mimi niseme ni faraja, na nafikiri kuna mambo mengi yataenda kubadilika, na tukiweka utaratibu wa kuwa tunaongea alafu tunatenda alafu tunarudi kwenye tathmini, mtatufikisha mahala. Kwa hiyo niwashukuru sana. Na mwisho kabisa, kwa niaba ya wenzangu ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, tuahidi kwamba Yote tuliyojadiliana hapa na yote ambayo umeyatoa kama sehemu ya kuboresha taarifa zetu na nini, tutayafanyia kazi na tutakuwa wazi muda wote. Karibuni sana tuweze kuijenga nchi yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Wazazi, wazazi, nani kama Mama Samia? Nani kama Dokta Mama Samia?